Tunaujua nini kinahitaji.
Eh.
Kwa hiyo tulikuwa kuna mtu alikuwa anataka kukwepa hapa, aruke hapa, atafute sababu, lakini sababu haipo.
Eh.
Sisi tuna rais wa shirikisho, tuna kiongozi, yule kiongozi kweli.
Ah. Ah. Ah.
Mimi nimefurahi sana.
Wewe umefurahi?
Nimefurahi sana mwandishi.
Eh bwana, kauli yake ya kusema kwamba watu sio wanataka si bodi jiuzuru, yeye amesema wao wenyewe wajitathmini.
Unajua kuna vitu vinachekesha.
Wao wenyewe wako sawa.
Kuna vitu vinachekesha sana kwenye mpira.
Eh.
Yaani ni ngumu sana yani mtoto kumfukuza baba kwenye nyumba.
Ah.
Wewe ulishakuona wapi kwambia baba kwenye nyumba hii unatakiwa uondoke?
Eh, haiwezekani.
Haiwezekani. Ila baba anao uwezo kwambia sasa wewe unatakiwa uondoke, aidha yani umekuwa ama una makosa hapa kwangu usikae.
Eh. Umekuwa. Eh. Eh.
Sasa wewe jiulize, anayesema kwamba rais anatakiwa au bodi ijiuzuru na anayesema yani anamwambia mwenzake nani mkubwa?
Mm. Eh. Ah. Kwa hiyo mkubwa lazima asikilize.
Mkubwa anatakiwa kusikilizwa.
Eh.
Yani janja janja kwenye hivi vitu havitakuwepo.
Eh. Ah.
Havitakuwepo.
Eh.
Sisi tuko tayari na tulikuwa tunaombea ili jambo liwepo, na hata siku yetu tulikuwa tumejiandaa kwenda kwenye mazoezi ili mechi ipigwe.
Eh. Eh. Lakini wenyewe wanasema nyinyi ndio mlikimbia dabi pale Benjamin.
Sisi tulikimbia dabi, ila sisi tuliondoka kuepusha usalama wa wachezaji na viongozi na hata mashabiki kwa ujumla, kutokana na scenario ambayo imetokea pale kwenye mpira haipo na kanuni inaturuhusu sisi kufanya hivyo.
Eh? Eh. Mm. Mm. Eh. Na kiuhalisia dabi lazima icheze, sio?
Mpira lazima lipigwe. Hapo hakukimbia hayupo.
Ah, wewe.
Hakuna mtu kukimbia. Hatakiwi kukimbia mtu. Sheria michezo 30, michezo 30 itimie.
Eh. Kwa hiyo bingwa lazima apatikane kihalali.
Lazima apatikane. La hasha, basi wao watu waamue sasa kutokuja uwanjani, waseme hawataki.
Eh. Kwa nyinyi Simba mnapeleka timu.
Sisi kama kawaida, siku moja kabla ya mchezo tutaenda mazoezini.
Timu mnapeleka.
Na wawe makini, wawe makini, tutaenda mazoezini, wakituzuia kama kawaida yetu.
Mtazuia, mtagoma tena.
Chuma kinarudi nyuma. Chuma kinarudi nyuma Bunju.
Ah? Kwa hiyo lakini hebu tuongee kiuhalisia bwana.
Hii lazima ipigwe.
Bwana eti mko na mbuzi kweli na wazee wafupi?
Sasa unajua tulikuwa kwenye maandalizi pia ya Ramadhani na nini, mambo ya futari, mambo ya daku, huwezi jua kuna aina nyingi za ushangiliaji.
Eh. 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 Eh.
Kama wao walimuona mbuzi, sio kitu cha ajabu kwa sababu mtu mzima haogopi mbuzi.
Eh. Ah.
Ingekuwa nyoka angesema bwana alikuwa na nyoka.
Eh.
Unaogopa labda anaweza kukung'ata mbuzi.
Mm.
Sasa mbuzi unamuogopa vipi? Lakini yale ilikuwa ni maneno katika kujikosha. Mimi naamini.
Ah.
Ila kama kulikuwa na mbuzi pia sio kitu kibaya kwa sababu adui yako unaweza kumtisha. Adui yako unamtisha kwanza. Unamtisha. Hata kama una chuma ndani unamsikia mtu anagonga mlango kwa nguvu gingi anataka kuingia ndani kwako.
Eh.
Jifanye unavuta hata sufuria kwa.
Eh.
Akisikia huyu anajipanga huko ndani huyo. Kidogo unamtia mapepe. Kwa hiyo kapata mapepe.
Kuna mmoja akasema nilisikia mee akawa kuogopa.
Yaani walivyosikia mimi kuna mtu tu aligiza, tulimwambia Mzamiru Yassin, igiza hapo, ifanye wewe mbuzi. Basi ile kufanya watu nakwambia hatutaki mbuzi. Sasa wewe tangu lini mtu mzima kaogopa mbuzi? Lakini mimi nashukuru kwamba ile game litapigwa.
Eh.
Ili litapigwa.
Litapigwa game. Eh.
Na mimi niko vizuri.
Eh.
Mimi najiandaa na mfululizo wa mechi hapa tarehe 23 kama sikosei na 24 nina mechi.
Wewe.
Na wale watoto namaliza nao pale kombe la shirikisho huku la Confederation la Azamu la CRDB.
Eh. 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 Eh.
Nikimalizana nao naenda kupiga kimataifa mechi mbili.
Eh.
Nikirudi kimataifa TFF wapange hapa kati hapa ngoma idundu.
Eh. Kwa mnataka nyinyi mcheze yani.
Leo kesho.
We.
Sasa mimi sina watu. Mimi nampa mtu chuma sita na wachezaji wangapi hawajacheza?
Ina maana nataka, ina maana huyu mtampa chuma ngapi nyinyi mlio watu Simba nyinyi?
Huyu alirukaruka mtego, alikuwa anakula tano kwenda mbele.
Mm. Eh.
Ila kuna alivyoruka ule mtego hasira za wana Simba zimeenda kumalizikia kwa Dodoma Jiji, unaona ngoma zilikula mtu kala sita baba.
Eh bwana, turudi pale pale kwenye mazingira ya kuingia uwanjani pale Benjamin Mkapa.
Namna.
Ili mechi nyingine ikipigwa basi ikipangwa ile tarehe, watu wanataka tuone burudani bwana.
Naam.
Benjamin Mkapa ile shine kabisa ile dabi.
Ndio.
Huku kijani, huku nyekundu, huku njano, huku nyeupe.
Naam.
Watu wanataka ile hali bwana. Wafike Benjamin Mkapa waone kweli soka linapigwa.
Sasa. Naam.
Bwana pale mlangoni. Nini kifanyike pale?
Pale kwanza sheria na kanuni zifuatwe.
Eh.
Kwa sababu siku moja kabla ya mchezo hatakiwi kuwepo mtu yoyote eneo la uwanja.
Eh.
Na timu mgeni anatakiwa kupewa uwanja afanye mazoezi siku moja kabla ya mchezo.
Eh.
Kwa utaratibu ukifuatwa, mechi kesho yake ipigwe.
Eh. Eh.
Sasa wao wasilete mambo mambo kwa sababu hawana mamlaka kutuzuia sisi.
Eh. Eh.
Yaani Yanga hana mamlaka kuzuia Simba kufanya mazoezi kwa sababu ni haki yake ya msingi.
Mm.
Yaani aache mazoea. Unajua wao wanaleta mazoea kwenye mpira.
Mm. Mm.
Kwamba Simba alikuwa afanyagi mazoezi, alikuwa afanyagi, sasa anataka kufanya.
Eh. Eh.
Hauna mamlaka kumzuia. Kama ulikuwa una mamlaka hayo, alitakiwa amuulizie, mbona Simba huji kufanya mazoezi kipindi aji?
Eh.
Kipindi aji alinyamaza na anakuja anatakiwa anyamaze vile vile. Pale si atuache.
Eh. Ah.
Tukiingia na ng'ombe atuache, tukiingia na mbuzi atuache, wazee wetu wafupi wafupi watuache.
Ah. Maana Simba mna wazee wafupi.
Sina jambo letu. Huu mwaka mimi nina jambo langu.
Wewe.
Na jambo langu na jambo langu huu mwaka na jambo langu.
Hebu bwana, hebu mtuambie ukweli bwana. Kulikuwa